Wa sallallahu wa sallama ala khatamil anbiya'i wa sayyidil mursalin, sayyidina wa habibina maulana Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza kabisa tunamshukuru kwa kuwatufikia kumaliza ibada yetu tukufu ya mwezi wa Ramadhani na pamoja na suna yake ya 6 Shawwal. Na tunamuomba pia Mwenyezi Mungu kwa taufiki hiyo ajalie ibada zetu hizo zenye kukubaliwa inshallah. Tumerudi katika ada yetu ya kukumbushana kila baada ya swala ya dhuhuri kama ilivyokuwa kawaida ya msikiti wetu huu, na kwa kuangalia mnasaba tutakuwa tukikumbushana masala ya hija, kwa sababu hii ndio miezi ya hija ambayo ni Shawwal na Dhulqada na Ashr Dhulhijja na zile siku 10 za Dhulhijja. Kwa hiyo ni jambo jema kama kwamba sisi ni waumini kufuatisha yale ambayo yanayotakiwa na Mwenyezi Mungu, kukumbushana. Kukumbushana kwa maana mbili, kwa yule ambaye alikuwa ana uzito uzito wa kutaka kutekeleza ibada kama hiyo apate nguvu na kukumbuka kuitekeleza ibada kama hiyo, na wale ambao walikuwa wamewafikiwa pia kwenda wanapata kukumbuka namna ya neema Mwenyezi Mungu aliyowaruzuku, na wale ambao walikuwa hawajajaliwa kwenda na hawajakuwa na taufiki ya kwenda, basi wanapata kujua kwa ukumbusho kama huo kitu gani kinaendelea wakati kama huo, kwa sababu tunaambiwa tashabbaha bilkiram fa inna tashabbuha bilkirami falah wa in lam takun mithlahum, yani tashabbaha bilkiram wa lam takun mithlahum, au katika nuskha tashabbaha bisalah bilkiram wa lam takun mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahun wa fi nuskha salahun, kwamba jifananize na watu watukufu, ujiweke na wewe mazingira ya watu watukufu, hata kama kwa wewe sio mfano kama wao watukufu, kwani kujifananiza na watu watukufu ndani yake kuna utukufu, au kujifananiza na watu watukufu ndani yake kuna kufaulu. Kwa hiyo unapokuwa tunakumbushana sisi tunapata ile istishari kwamba wenzetu sasa wanajiandaa kwenda katika manasikil haji, ambayo ni jambo kubwa katika Uislamu wetu. Sasa kwa kuanza, haji ni kitu gani? Haji, ili tuielewe kwanza kilugha, tunaposema hajja shakhsun kadha, hajja fulanun kadha, tunakusudia hapa ni qasd, kukusudia tu kwamba huyu mtu amekusudia kufanya jambo fulani, ndio maana ya haji. Alhajj lughatan alqasd. Hija kilugha ni kukusudia kitu. Ukiwa umekusudia kitu, basi wewe utakuwa umefahamika katika maana ya nini ya kilugha kwa hija. Na kisharia hija wanaichukulia ni kama qasdu baiti llahi alharam linusuk, bas kuikusudia ile nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu ambayo ni wapi? Ni huko Maka, linusuk, kwa ajili ya kutekeleza ibada. Kwa hiyo kukusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyo tukufu kwa ajili ya ibada, hiyo ndio kisheria. Sasa definition pia inakupa ishara kwamba jambo la hija sio jambo jepesi, kwamba lazima ukusudie. Kukusudia Tena ni masafa, sio kwamba ni kitu chepesi. Mara inahadithiwa kwamba Nabiullahi Suleiman alikuwa akipita na jeshi lake. Kipindi hicho Al-Kaaba imechafuliwa kwa mambo ya shirki na masanamu, ikawa inashtakia ile Al-Kaaba, sema ya Allah, hadha nabiyuka Suleiman wa junuda, huyu ni mtume wako Suleiman na jeshi lake. Yamuruna wama marru alayya, wanapita hala hawakupita kwangu mimi. Fa kaifa hadha ya Allah, vipi ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu akaipa wahi al-Kaaba kwa kusema kwamba atawaleta watu ambao itakuwa saa zote Al-Kaaba inazuriwa, inatembelewa. Na pale pale Mwenyezi Mungu akampa wahi Nabii Suleiman na jeshi lake, wakaja na wao wakapita eneo kama lile na wakasafisha zile hali ambazo zilikuwa munkarati. Lakini kwa sababu ni kipindi mpaka kuja mtu mwingine, ni kipindi wanakwenda watu zinasahulika, wanaendelea na ule utughiani wao kufanya mabaya, ndo anakuja mtume mwingine anaendeleza. Kwa hiyo kwamba hii Al-Kaaba ikiwa umejaliwa kwenda kufanya ibada hiyo ya hija, kwa maana kwamba umekusudia kwenda kufanya ibada hiyo ya hija, ila Al-Kaaba yenyewe inaingia furaha, na ikiingia furaha kwa kuwa ilitaka kwa Mwenyezi Mungu watu waipitie, basi wewe unakuwa katika mmoja wa kufurahikiwa. Ukifurahikiwa na Kaaba, maana kwamba utapata taufiki ya kutekeleza nusuki zako zote kwa wepesi na uzuri. Mushkila mkubwa kwamba hatuhisi vitu kama hivi, kwa sababu maandalizi yetu tulikuwa tunataka kwenda kule yanakuwa ni mepesi sana, sio maandalizi yale strong, yale mazito, mpaka ukapata ile ruhu ya nini, ya hija. Wengi inakuwa ukijaliwa tu kupata tiketi yako, umejaliwa kuingia kwenye ndege na wengineo, alhamdulillah, tunakuwa na ule ugeni wa kupanda kile chombo cha ndege, basi unaona kama ndio kwamba ile hali imemalizika. Lakini makusudio ya hija ni hali nyingine kabisa. Ukiwa umewafikiwa kufanya maandalizi ya sawa sawa, ukapata ile ruhul hajj, ile roho ya hija, kwamba hija ni kitu gani, basi subhanallah, utakwenda kule na utatamani kana kwamba isimalizike ibada kama ile, ubaki kule milele, kwa sababu umeona ile siri ya ibada kama hiyo ya hija. Na asli ya hija kama tunavyojua ni wajib, ni lazim bil ijma', kwamba ni moja katika rukun min arkani dini, ni katika moja ya nguzo za Uislamu. Ukiwa wewe umeivunja hija, maana umevunja Uislamu. Kwa hiyo wale ambao waliojaliwa uweza, wao wanao uweza, ima uweza ni wao wenyewe kwa nafsi yao tu wanajiweza kwenda, au uweza kwa maana kwamba wao na wengineo pia kuwa support na kuwapeleka, wanao uwezo, basi wasichelee, wasirudi nyuma, wafanye namna, kwani ibada ya hija ina fadhila kubwa sana sana sana. Kila mwaka tunakumbushana, kila mwaka tunaelezana, na bado hatujazimaliza fadhila za kuieleza hija, kwa sababu kitu cha kwanza tu hija katika moja ya manufaa yake pia ni nyenzo ya kunyanyua uchumi. Liyashhadu manafia lahum, washuhudilie manfaa. Sasa yale manfaa liyashhadu, unaweza ikawa kwamba wewe umekwenda kule au ukawa hujakwenda, lakini ukashuhudilia manfaa. Kwa kumpeleka mtu tu, basi Mwenyezi Mungu anakutakafali kwamba zile pesa zako ulizotumia kupeleka mtu, ulizotumia wewe mwenyewe kwenda, anazirejesha katika sura ambayo wewe huwezi ukatarajia. Anarejesha vipi Mwenyezi Mungu? Maana anakubarikia, utapata wepesi zaidi ya ule. Na katika mifumo pia ya kubadilisha maisha ya kawaida ni hija. Sasa wale ambao waliowafikiwa kuwa na wepesi wasirudi nyuma kwenda kutekeleza ibada hiyo ya hija, Na wala wasirudi nyuma pia kuwapeleka wenzao kupeleka ile hija. So ni jambo kubwa katika Uislamu. Na kiilivyo lazima wao wenye wepesi, wao ambao wenye uwezo, tunakusudia kwa lugha yetu ya Kiswahili wale matajiri ambao wana uwezo, wasisubiri waombwe kwamba watu bwana, mimi bwana na mimi nina dharura kidogo, mimi nipeleke hija, kwa sababu kuomba upelekwe hija ni jambo ambalo la yukbalu shar'an, ni jambo halikubaliki sheria.